Tumefundishwa asubuhi hapa. Mimi napenda Roho wa Mungu anajua kuunganisha. Tumefundishwa. Utakuwa very sensitive, yani utakuwa makini sana na nani unaambatana naye, nani unafanya naye nini. Usibebebebe tu. Usibebebebe tu. Na sio kila mtu. Amesema mchungaji hapa, wenye dhambi ukikaa vizuri na Mungu, wenye dhambi wanafanya nini? Watakukimbia. Watakukataa, wataenda. Sio wewe utawakataa. Wao wataondoka. Kwa nini? Kwa sababu kile walichobeba hakiko ndani yako. Lakini kama kiko ndani yako, mtakuwa marafiki. Kwa sababu zile roho iliyoko ndani yako na roho iliyoko kwa huyo vinashabihiana. Kwa sababu kinachofanya kutuunganisha, hatuunganishwi katika ulimwengu wa damu na nyama, tunaunganishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, katika ufalme niliyoko na ufalme aliyoko, sisi ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo tunajuana wale walio ndani yetu, kama ni roho wa Mungu aliye ndani yangu na aliye ndani ya mchungaji, tunajuana, wao wanajuana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo watazungumza lugha moja, utasikia, utaona tu kwamba kuna breakthrough. Mimi hivyo ndivyo Mungu anavyonionyesha namna gani mtu amefanya dhambi. Hata kama umekaa vizuri vipi, ukishajichanganya tu, sikuoni tena kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hatutambuani katika ulimwengu wa damu na nyama. Na nisipokuona kwenye ulimwengu wa roho, hakuna anayeweza kunishawishi. Kwa sababu najua hapa kuna kitu ambacho si cha Mungu kimeingia kwa huyu. Hauwezi kunishawishi kwa kitu chochote. Utadanganya, utasema utakachosema, utanyamaza kwa kuheshimu, nitanyamaza, nitakuangalia. Lakini hivyo ndivyo namna ambavyo kanisa linatakiwa kuwa. Sasa hawa walizaa watoto, walivyozaa watoto, nafika mahali Ezra analia, analia, analia kwa sababu anaona sisi sasa majira ya kujiliwa yamefika, na hawa wameshakuja wakazaa huku, wanarudi kwao. Makorokoro ambayo wamebeba, wamezaa uzao, wameoa, wanawake wanaweza wakawacha watoto je? Na wanatakiwa waondoke sasa warudi. Hicho ndio kilikuwa kilio cha Ezra, kwamba hata nikiwafanya hawa watubu, wanatubu, alafu then what next? Watakuwa tayari kuwaacha hawa? Na hapo ndipo palipo na ugumu wa moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni mgumu kuacha mambo ya dunia. Mimi sisemi usipende dunia, maana duniani kuna chakula chetu pia huku duniani. Duniani kuna pesa zetu, kuna ardhi yetu ambayo tunatakiwa tukae hapo. Kuna nyumba zetu tunatakiwa tulale huko. Kuna kila kitu chetu kiko hapa duniani. Lakini kuna vile ambavyo shetani ameviwekeza. Sasa huyu Ezra aliona, akaona hawa watu inawezekanaje wakaondoka. Hapo ndipo palikuwa na kilio chake. Kilio cha mtu awaye yoyote kinaonyesha yuko njiani. Unaelewa sana? Wewe kuna watu walikuwa wanalia sana hapa kipindi fulani. Nilikuwa najua wako njia panda. Tuwasikie tena wakilia, maana washaijua njia. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Washaijua njia. Ukishaijua njia, hutalia hicho kilio tena. Maana ni kilio cha kutafuta mwelekeo. Sasa Ezra analia, anatafuta tunafanyaje? Ndio huyu anainuka anasema sasa bado kungaliko tumaini. Tumaini lipo bado, kwa sababu tunaweza tukawaacha hawa wanawake na watoto wao pia tukawaacha. Sisi tukaondoka zetu kama tulivyokuja, turudi kwetu tukaanza maisha mapya kule kama tulivyokuja. Hayo ni maamuzi ambayo ndio kila siku tunahubiriwa hapa, maamuzi ya kufanya. Lakini mtu katika yale matunda ambayo alishayazaa anapiga mahesabu, anakosa maamuzi. Na ukishakosa maamuzi, unabakia njia panda. Hapo hakuna mahali utaenda. Safari yako ya wokovu imeishia hapo, unaweka kambi hapo mpaka siku utafanya maamuzi ndio utaondoka. Hata kama wakati wa kujiliwa kwako umefika, hautaondoka eti kwa sababu hautaondolewa hapo eti kwa sababu ni wakati umefika. Nitaondolewa hapo kwa sababu nina kitu nimefanya kitakachoniwezesha mimi kuruhusu ile nguvu ya kuniondoa hapo iweze kuniondoa. Ndio maana kila siku watu wanaombea, ndio maana kila siku watu wanaambiwa, lakini hawasikii. Sio kwamba hawasikii, Hawajafanya maamuzi. Ni maamuzi tu watu hawajafanya. Asubuhi atahubiriwa, Jumanne atasimama mwingine hapa, atahubiri tena. Hatujui atapewa ujumbe gani. Ukija huo huo tena tunajua kuna watu hawajafanya maamuzi. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao sisi tunafanya. Lakini hawa walifika mahali wakasema no, sisi tunataka kuondoka na tunawaacha hawa, hatuendi nao. Kwa hiyo akamwambia akasema hivi mstari wa 4 akasema, maanake alisema haya yote yatendeke kwa kufuata Torati. Yaani kwamba sasa tunaondoka, tunaachana na hawa watu, tunaiangalia sheria ya Mungu inasema nini. Kwa hiyo wanafuata sheria. Walikuwa makini pia katika hilo. Anasema mstari wa 4, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nao, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka. Tunaona sasa kilio cha Ezra kiliishia hapo baada ya kupata tu taarifa ya kwamba wako tayari. Kwa hiyo akaona basi hakuna kulia tena, ni kuinuka na kuchukua hatua ya kutekeleza sasa. Sasa kulia, kama tunavyosema, kulia kila siku haikusaidii kama huwezi kuinuka kuchukua nini hatua, kwa sababu ukionyeshwa mwelekeo ni wewe ama ni mimi wa kuchukua hatua. Anasema na sisi tu pamoja nao, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hapa. Kitu cha kwanza kilichofuata hapo nini? Kuleni kiapo, weka ukiri. Ndio maana hata ili uweze kuingia kwenye wokovu lazima ule kiapo kwanza. Kiapo ni kiapo gani? Lazima utoe kinywa chako unene ukiri wako wewe, kwa sababu huo ukiri ndio unaokwenda kukuhukumu usipoufuata. Sasa kiapo ndio huyu Ezra akawaita kuleta, maanake makuhani walioa huko wote wako kundi rundu refu, tawaonyesha tu walioa huko, akawaita ndio akawaambia, okay, kama haya mlioyasema ndio haya, kuleni kiapo kwanza, ili museme kwamba kweli mtasimamia haya ambayo mliosema, ili tusimdhihaki Mungu. Basi wakaapa. Kisha Ezra akaondoka hapo mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia katika chumba cha Yohanani mwana wa Eliashibu. Hata alipofika huko hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa la watu wa uhamisho. Kwa hiyo unaona sasa hapo ndio aliweza Ezra kwenda mbele za Bwana, kuibeba ile dhambi ya watu akaipeleka mbele za Bwana, na Mungu aweze kumsikiliza, kwa sababu nguvu ya Ezra kwenda nayo mbele za Bwana ni nini? Ni kiapo cha wale, kwamba wale wameapa, wamesema sisi tunaacha, hatutaki, tunawaacha na watoto tunawaacha. Kwa hiyo Ezra akabeba akapeleka mbele za Bwana akiwa amefunga. Basi wakapiga mbiu katika Yuda yote ya Yerusalemu ya kwamba wana wote wa uhamisho wakusanyike pamoja huko Yerusalemu, na ya kwamba mtu awaye yote asiyekuja katika muda wa siku 3 kwa shauri lile la wakuu na wazee, basi aondolewe mali zake zote, akatengwe yeye mwenyewe na mkutano wa uhamisho. Hapo alikuwa analenga nini? Kwamba yule ambaye atakuwa hakuja, ina maana ameamua kubaki na hao wanawake wa ukoo, ameamua kubaki na matunda yake. Kwa hiyo mtu anaangalia afanye nini? Atengwe. Maana yeye sio pamoja nasi, hawezi kukaa kwenye kundi. Mnauelewa wokovu sasa? Sio wokovu wa kwenda kucheza na dhambi alafu kisha unakuja unakaa kwenye kusanyiko unafikiria kwamba nakuja kuanza kuhudumu. Immediately unapoingia kwenye uovu umetengwa katika ulimwengu wa roho, umetengwa kwa sababu unasimama kama kizuizi kwa kundi lile. Sasa hao walitembea na hiyo miiko, ndio akasema huyo mtu tumtenge na vitu vyake na kila kitu chake, hatuna shirika naye tena kwa sababu yeye siye wa kwetu. Lakini tukiangalia hawa, kwa sababu tunaangalia wale ambao hawakuweza kutunza walichokuwa nacho kwa hatua ambayo walifikia, tunaona jinsi gani ambavyo walifika mbali sana pa kukaa na kuanza kuishi na wanawake ambao ni wakule, kwamba walianza kuzoelea. Ni sawa sawa na sisi kwenye dhambi tunavyoendelea polepole polepole mpaka mtu anazoelea dhambi.
Kitu ambacho kilikuja kushangaza, sasa nataka nihame hapo. Kitu ambacho kilikuja kushangaza ni kwamba wakati walipelekwa kwenye uhamisho, na kumbukumbu iliandikwa na ikawekwa, na kina Danieli walichukuliwa pia wakapelekwa kwenye uhamisho. Lakini kina Danieli pamoja walienda kwenye uhamisho huu, wao hawakuingia kwenye mchanganyiko huu. Danieli hakuingia, Ezekieli hakuingia, hawa kina Nehemia hawakuingia, yaani kina Zerubabeli wengi hawakuingia. Wale walitunza wakalinda amana zao. Na ndiyo sasa kupitia wao ndio tunaona ya kwamba kumbukumbu ya kuwaondoa taifa la Israeli katika huko utumwani ikapatikana, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Danieli sasa inazungumzia jinsi gani ambapo Danieli alipokuwa akiomba, alitafuta kwanza, alipekua kwenye vitabu, alipita kutafuta kumbukumbu. Kumbuka Danieli alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, tutakuja kumuona tena baadaye. Lakini katika kazi yake kule alikuwa na uwezo wa kupita katika vitabu. Kuna libraries, kuna nini huko kwenye kwa mfalme. So akaingia kwenye kumbukumbu, kwenye vitabu ambavyo akakutana na kumbukumbu inayoonyesha ni wakati gani ambapo Mungu alisema atawaondoa, na wakati huo ukawa akaona kabisa wakati umefika. Sasa hapo ndio uje ukaelewe kwa nini yule malaika alimzuia nani, majeshi ya mapepo mabaya angani walimzuia nani malaika. Ni kwa sababu majira ya kutolewa kwao yalikuwa yamefika. Sasa inapofika majira haya sasa tunaona mimi ndiye ninasema kwenye dhambi hata nikazaa ninapoweza kuzaa. Ikifika wakati wa kutolewa kwangu pale, ufalme wa giza unainuka. Tena unainuka kweli kweli. Sasa usipokuwa makini unabaki hapo. Ndicho kilichofanyika kwa Danieli. Kwamba ilipofika kwamba siri hiyo Danieli amegundua, kwa sababu kuigundua siri hiyo ndio kwenda kudai haki. Kwamba wanadai haki ya kuondolewa, maana ni haki yao. Wanaenda kuomba haki ya kujengwa Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ilibomolewa, kuta ilibomolewa, kanisa lilibomolewa, ile hekalu lilibomolewa kwa sababu ya uovu wao. Sasa maisha yetu, tunazungumza habari za kuta za Yerusalemu, tunazungumza maisha ya muumini, maisha ya mtu. Tunazungumza habari za hekalu lilibomolewa, tunazungumza maisha ya ibada. Mtu yeyote ambaye anayeishi kwenye kujichanganya ibada katika roho na kweli haiko ndani yake na haiwezi kukaa ndani yake. Na Mungu anapoamua kumrejesha mtu, kitu cha kwanza anajenga ile hekalu na ule ukuta, ili mtu huyu, ili Mungu apate mahali sasa pa kuhifadhiwa, pa kufanyia kazi yake. Sasa ndicho kilichofanyika kwa hapa. Na Danieli alipogundua, alipokuwa anaomba sasa ili mambo hayo yafanyike, shetani akasema mkazuie, mkazuie majibu hayo yasifike kwake, kwa sababu yakifika mtu huyu, watu hawa watapata uhuru wao na hawastahili kupata uhuru. Lakini tunaona sasa katika maisha yetu, wewe unapokuwa katika mambo yako, fanya unachofanya. Siku ya kutolewa kwako katika hilo usifikiri. Ndio maana hapo unatakiwa kusimama wewe. Kitu gani ambacho kinafanya kanisa leo kinazurura zurura kama kina PO box? Kila mmoja anazunguka akifikiria huyu anaweza akamtoa mahali. Nimesema pale mwanzo, mwenye uwezo wa kusababisha chochote kifanyike ndani yangu, kwa maana kuzalisha, kutengeneza, ni mimi, kiko ndani ya uwezo wangu, kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza. Kwamba maamuzi ya hawa walipofanya maamuzi kukubali kuachana na wanawake wale, kuachana na watoto wale, ndio waliweza kujenga msingi wa kuanzia kwao. Na mimi ndio nitakavyoweza kujenga msingi wa kuanzia kwangu, ambaye tukasema ni maamuzi. Sasa wakati shetani anazuilia kwamba majibu yale yasije yakamfikia Danieli, kwa sababu yakimfikia Danieli hawa watakuwa huru. Na kumbuka hawa walianza kujichangamanisha na yani ndani yao, kwa sababu kulikuwa hakujakaa sawa na Mungu, wakawa kila siku wanamuudhi Mungu, kila siku wanamuumiza Mungu. Tumesema wakawekewa waamuzi, mwisho Mungu akasema na niwapeleke huko mnakotaka kwenda, nendeni mkakae. Wameenda kule, wakaenda beyond, wakaenda wakahamia, wakawa wenyeji, wakaoa na kuzaa na wakawa watu wa kule, wakaabudu miungu yao na kila, yani wakaishi kwa desturi zao. Kanisa haliko hapo leo, kanisa liko hapo leo. Kwa hiyo sasa ilipofika ule wakati wa kwenda kuondolewa pale, wale watu hakuna mahali wanaweza wakaonekana tena kwenye ulimwengu wa roho. Hicho ndio ambacho kikimuingiza Danieli kwenye kilio, kilimuingiza Ezra kwenye kilio.
Na katika kulia, maamuzi yao ndiyo yaliweza kuwafanya wakaondolewa pale. Maamuzi yao ndiyo yaliweza kufanya wakapata nguvu ya kuweza kuondoka. Danieli pamoja na kwamba alizuiliwa, malaika alizuiliwa, lakini hakuweza kuzuiliwa forever, kwa sababu Danieli, kwa sababu alikuwa bado anaendelea kuomba, bado anaendelea kuomba, maombi ya Danieli yaliendelea kusikika kule mbinguni, na ndipo akatuma Mikaeli kwenda kupambana na wale wakuu wa anga sasa, ili kuweza kuachilia ile majibu yaweze kuwafikia hata wale watu waweze kuwa huru. Sasa katika watu ama vile tunasema kanisa liko uhamishoni, sura ya kanisa leo liko uhamishoni, lakini pamoja na kwamba kanisa liko uhamishoni, bado kuna watu ambaye Mungu amewaspare, kuna watu ambaye Mungu amewaweka katikati ya uhamisho huo, ndani ya uhamisho huo, watakaokuwa wamebeba revival, wamebeba uamsho wa wale watu wengine, ili hao watu waweze kurejea. Lakini kurejea kwao hakutamtegemea huyo, sijui ni mtumishi, sijui ni mchungaji wako, sijui ni nani, kuna kutegemea wewe. Kwa hiyo wewe usipoweza kufanya maamuzi, na kwambia utainuka na kudondoka, utainuka na kudondoka, na mwisho utajikuta umedondokea kuzimu. Ukiangalia na macho na mchungaji wako akikuhubiria kila itwapo leo. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kuna mtu anaelewa nasema nini? Mungu amenionyesha mioyo ya watu leo. Akanionyesha namna gani mioyo ya watu iko kwenye hatua fulani ya kwamba kila siku, yani kuona kwamba haya mambo ni mpaka lini, yani hiyo lugha ndo alizungumzia. Haya mambo ni mpaka lini? Kwa maana kila siku tunaenda kanisani tuhubiriwa, kila siku tunaenda kanisani tuwafundishwa, habari ni zile zile. Ni kama vile watu hawa wanatafuta nini kilichoko pale mbele, lakini hawawezi kukiona. Na kwa sababu hawawezi kukiona, yani hawawezi kukiona kwa sababu wamechoshwa na hiki ambacho kilichoko mbele yao, na wamechoshwa nacho kwa sababu ya vilivyoko ndani yao, na wamechoshwa na hivi sasa, kumbe hivi ndivyo vya kuwafikisha huko wanakotaka wao sasa, wanapokutaka wafike, lakini hawana uwezo kufika. Kwa Mungu akanionyesha hiyo mioyo, nikasema da, sasa kama habari ndio hii, tunahubiri tena nini? Kweli ile mioyo iliniogopesha na ikanifanya mimi niseme tu niliogopa, nitumie neno hili, mengine ni ya hifadhi. Mioyo ya watu iko katika hali ya kukata tamaa, kwa sababu kila siku wanaona kila kitu kiko vile vile, lakini kuna mahali wanataka waone wamefika, lakini hawaoni, hawana jinsi ya kufika pale, lakini bila kujua kwamba vilivyoko ndani yao ndivyo kizuizi chao. Kizuizi chao hakiko katika kile wanachokisikia, hakiko katika kile kilichoko nje, lakini kimekaa ndani yao. Sasa hawa taifa la Israeli walifanya haya maamuzi, na ndipo sasa wakaweza kufikia hiyo hatua. Ukisoma mstari wa 18 anasema, basi miongoni mwa makuhani walionekana wengine waliokuwa wameoa wanawake wageni wa wana wa Yoshua mwana wa Yehosadekai. Sasa hapa kuna majina ya mbari kwamba ukoo kwa ukoo kwa ukoo kwa ukoo. Anasema mstari wa 44, hao wote walikuwa wameoa wanawake wageni na wake zao wengine walikuwa wamezaa watoto. Sasa ukiangalia hawa, kulikuwa na mabawabu, yani watendakazi wa kwenye madhabahu, wote walikuwa wamehama, wameishia kwenye uharibifu huo, na huo uharibifu uliwaingiza mahali pagumu. Na katika ugumu huo tunatafuta wepesi wa kutoka hapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wepesi wa kutoka hapo leo, tutaangalia nini ama namna gani ya kuweza kufanya, ama ni nini kifanyike kwangu ili niweze kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, namba 1, jitenge na kila uharibifu. Jitenge na kila uharibifu. Jitenge na kila uharibifu uletao laana kwako. Jitenge na kila uharibifu uletao laana kwako.
ama unaoweza kuleta laana kwako. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Jitenge na kila uharibifu unaoweza kuleta laana kwako. Jitenge na uharibifu unaoweza kuleta laana kwako. Watu wengi ni hodari kutafuta laana za ukoo wao na familia zao zinazowashika, na wamezunguka miaka yote wakitafuta laana hizi kwa mtumishi yule na yule na yule, lakini wakazipata kweli, wakaambiwa kweli, ila hawakutoka walipotakiwa kutoka, hawakubadilika walichotakiwa kubadilika. Kumbe ni nini basi? Kumbe kuna laana ya Mungu. Sasa kila uharibifu umebeba laana ya Mungu, na kila uharibifu anaoshughulika nao ama anaouishi mtu unabeba laana kuingiza ndani yake, unabeba laana kuingiza ndani yake, whether nimeokoka ama sijaokoka. Watu wengi wamekuwa wanauliza inakuwaje mtu aliyeokoka anakuwa na laana, sio anakuwa na nini na nini. Wanakuwa nazo kwa sababu kanuni za Mungu, principles za Mungu zimebeba sura nyingine, sio sura ya mtu kusema ameokoka, la hasha. Kwa hiyo watu wakafikiri kwamba sasa nishapata kujua laana ya ukoo wa baba yangu na laana ya ukoo wa mama yangu, na nimeshalipa pesa kwa nabii, zimevunjwa zote. Akiendelea maisha yale yale, kwa sababu yuko ndani ya uharibifu. Na kama mtu huyu yuko ndani ya uharibifu, uko bado uko kwenye nyumba moja ile umehama chumba. Ni chumba tu umehama. Ulikuwa unalala chumba hiki, sasa umehamia chumba hiki. Chumba hicho kilikuwa hakina mtu analala kule. Kwa hiyo hakuna kelele wala vazi yoyote iliyokuwa inasikika wala uchafu uliokuwa unaonekana kwenye hiyo nyumba utaanza kuvurugika kwa sababu mtu amelala, ama uchafu kuingia kwa sababu mtu ameingia, kwa sababu ulikuwa kwenye chumba kingine. Sasa tunawafukuza wa chumba hicho, huwezi lala tena hapo, inabidi unahamia kwenye kile chengine. Unapohamia kwenye kile chengine, unaweka uhai kule, kile chumba kinabeba uhai tena, na uhai ndio huo sasa. Kila uharibifu ambao uko ndani ya mtu, ambao mtu anaishi naye, umebeba laana ya Mungu, ama unamuingizia mtu kubeba laana ya Mungu. Ndio maana unaweza ukaombewa na ukaombewa ukaombewa, unaweza ukaomba na ukaomba na ukaomba, na ukajikuta hakuna kitu kinafanyika katika maisha yako, na ukashindwa kuelewa huyu pepo ama mapepo, huyu shetani ni shetani gani huyu? Sio shetani, ni ile laana inayonikabili mimi. Laana inayonikabili mimi ndio inayonifanya hayo yasiweze kutoka. Na kwa sababu mimi sijajua, siwezi kutoka hapo. Kwa sababu siwezi kutoka hapo, bado ule uharibifu unaendelea kuwa na nguvu kwangu, na ile laana ya Mungu inaendelea kushika hatamu katika maisha yangu. Na kwa sehemu kubwa kanisa la Kristo linatafunwa na laana ya Mungu, sio laana ya ukoo, laana ya Mungu. Laana ya Mungu inatutafuna na inatutafuna na hata inamaliza nguvu zetu za kiroho na kutufanya tunabakia kuwa watupu kwa sababu ya hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya uharibifu ambao tunaojichangamanisha nao. Kwa hiyo la kwanza ni jitenge na kila uharibifu. Nijitenge na kila uharibifu. Ukienda kwenye Nehemia hiyo sura ya kwanza, mstari wa kwanza, tunaona anasema mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hapo, watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, Nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Tunamwona hapa Nehemia katika mistari hii inaonyesha ni namna gani ambavyo taifa la Israeli liliingia katika taabu. Lakini liliingia katika taabu kwa sababu kuna dhambi ambayo ilitendeka, ambayo ndio tumeiona pale nyuma kwenye kitabu cha Ezra, dhambi ambazo zimekuwa zikitendeka na jinsi ambavyo walikuwa wamemwasi Mungu iliwafanya waishi kwenye taabu. Na leo wewe mtu uliyeokoka ukiishi kwenye taabu, achana kumtafuta shetani yuko wapi, huyo achana naye. Tafuta ni uharibifu gani ulijiingiza ndani yake, hata laana ya Mungu ikakupata, ndio mlango wa shetani sasa kukutesa na kukupiga ukapatikana. Kwa sababu kama nitaendelea kupambana na shetani na wakati mlango ule uko wazi, tena mfukuza asubuhi anaondoka, akifika hapo nje saa 4 anarudi, kwa sababu ule uharibifu bado upo. Ndio maana watu hawatoki kwenye shida. Lakini tunajua kitu kimoja kwamba Bwana Mungu akimweka mtu huru, amemweka huru kweli kweli, kwamba anawekwa huru na ni huru moja kwa moja. Kwa maana yake ni kwamba mbegu yoyote ya adui ikishang'olewa ndani ya mtu, huyo mtu hawezi kuendelea kuishi katika hayo aliyokuwa kuishi. Haiwezekani. Na leo haiwezekani kwamba sisi tunaokoka kila siku, tunaokoka leo alafu kisha tunaishi maisha ambayo yamefanana kila siku. Kila siku, kwa sababu tunaishi katika uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni hali ambayo nisipokubali kuondoka kwenye uharibifu huo siwezi, kwa sababu ili uharibifu ukae ndani yangu lazima amana yangu iwe imeondolewa. Kwa hiyo shetani anachofanya kwanza, amani inaondolewa kama nilivyoonyesha kutokana na aina ya maisha ninayoishi, na ikishaondolewa basi mimi ni karakana ya shetani. Nikisha kuwa karakana ya shetani, nguvu, uweza na mamlaka ya kiungu ndani yangu haiwezi kufanya kazi. Na hiyo ndio taabu ambayo kanisa tuko nayo leo. Kanisa limekaa kama ile wale majeshi ya Sauli ambaye Goliathi yuko pale mbele anatukana na wao wamekaa tu pale wanaangalia nini kilifanyika. Hawakuwa na mamlaka tena, hawakuwa na uwezo, hawakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatumika chini ya mfalme ambaye alikuwa hana Mungu tena. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Walikuwa wanatumika chini ya mfalme ambaye alikuwa hawana Mungu tena. Walikuwa wanatumika chini ya mfalme ambaye alikuwa anaishi katika uharibifu, ambaye Mungu alimkataa, lakini alimwacha aendelee kutawala. Ndio maana hawakuwa na uwezo wa kushinda ile vita. Lakini alipokuja Daudi ambaye alikuwa anakaa kwenye ile mamlaka, asiyekaa katika uharibifu, yeye hakwenda na silaha iwayo yoyote, hakwenda na magwanda ya wayo yoyote, alienda na mawe matano tu, lakini Roho Mtakatifu ndio aliyeiona njia ya namna gani ya kupenyeza yale mawe ama lile jiwe lifike mahali na kuharibu na kumpiga Goliath akaanguka. Alipoanguka Goliath, aliweza kusimama tena? Hakuweza kusimama tena. Inakuwaje leo? Kanisa leo utaombewa leo, kesho unarudi pale pale. Goliath wako hajaanguka bado, hajaanguka bado, kuna uharibifu unatenda kazi. Nguvu, uwezo na mamlaka bado havijafanya kazi ndani yangu, lakini lazima nitoke kwenye uharibifu unaozuia nguvu, uwezo na mamlaka ya Mungu zitende kazi ndani yangu, kwa sababu ndani yangu kama hakuna uwezo wa Mungu, ndani yangu kama hakuna nguvu ya Mungu, basi kuna uharibifu, kwa sababu nguvu ya Mungu lazima ikae ndani yangu. Yeye hufanya kituo kwao wao wamchao, na kama mimi namcha Mungu, nguvu yake lazima ikae ndani yangu, uwezo wake lazima ukae ndani yangu, mamlaka yake lazima yakae ndani yangu. Shetani akiniona lazima aone mimi tishio kwake. Kama hilo halionekani, kama shetani anaweza kaja akaniramba mdomo akanifanyafanya hivi, basi kuna uharibifu ndani yangu ambao umetengeneza mazingira, shetani anaweza akanifikia na akanigusa. Lakini shetani hana uwezo, hana uwezo, hatumzuia sisi, tunamwachilia aje, kwa sababu uwezo na mamlaka wa kiungu unakaa ndani yetu. Mwache aje tu, akishafika atagusa nyaya za umeme, ataanguka yeye, ataanguka yeye. Mimi siwezi kushinda na piga kelele kila siku na mzuia shetani, namzuia wakati gani? Hata nikipigana naye vipi haki, maana yuko mpaka siku yake ifike. Lakini ninachotakiwa kufanya nini? Linda sana ulicho nacho. Ukilinda hicho ni nyaya za umeme kwa shetani. Akikanyaga, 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 lazima apige shoti, lazima apige shoti. Anataka hata lazima apige shoti. Huo ndio uwezo wa kiungu unaokaa ndani yetu. Kwa hiyo la kwanza, jitenge na uharibifu. Jitenge. Uovu ni uharibifu unaoharibu maisha yangu mimi.
Uovu ni uharibifu unaonitenga na Mungu, unaonitenga na kila kitu cha Mungu. Hilo ni la kwanza, lazima tujitenge nao. Na hao tumeona walifanya maamuzi ya kujitenga. Lakini sura ya 13 Nehemia tunaona, tunasema mstari wa kwanza, siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri